Mungu Mwenyezi, wewe wajua maombi ya kila mmoja wetu aliyeko hapa. Na kuomba mtume Roho wako Mtakatifu ayakusanye maombi ya kila mmoja wetu ayafikishe kwako, nawe tujalie haya tunakuomba kwa imani tuweze kuyapata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuyafanya majengo haya yawe kama yalivyo. Basi ni kitu cha pekee, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, naomba baraka za Mwenyezi Mungu abariki majengo haya na mradi huu uweze kufanya kazi kadiri ya malengo, ulete manufaa kwa mwenye mradi na kwa taifa lote la Mungu. Basi ni jambo la shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Tukiwa na historia, wale ambao tunafahamu historia ya maeneo haya ya hapa, tunaona kweli mabadiliko ni mabadiliko makubwa sana. Basi tunapomshukuru Mungu, naomba kwanza tumshangilie Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha jambo hili. Basi tunapofanya maadhimisho haya, tumshukuru Mungu, kuomba neema zake ubariki mradi huu na ubariki uweze kuendelea, uweze kudumu na kuleta manufaa kwa ajili ya wenye mradi na wengine wote watakaonufaika na mradi huu. Basi atubariki na sisi wengine sote tuweze kuendeleza kufanya miradi mingine ikaleta maendeleo zaidi na zaidi, kuonyesha, kudhihirisha makuu ya Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu anaweza kutuwezesha kufanya mambo mbalimbali makubwa zaidi. Tunapoanza ibada hii, basi tuingie ndani ya nyoyo zetu kwa moyo wa toba, tumuombe Mungu atusamehe madhambi yetu ili tuiadhimishe ibada hii kwa nyoyo safi. Na muungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwa na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Sante Bwana kwa ajili ya mtoto wako Deo Sanga ambaye Mungu ulimpa mafunuo na maono kwa ajili ya eneo hili. Baba yetu na Mungu wetu, tunaleta mikononi mwako saa hii na wakati huu miradi yote, mradi huu hasa kwa namna ya pekee. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba na malaika zako watakatifu, watakatifu wote waliopo mbinguni wakashiriki katika mazingira haya yote. Wale malaika wanaopanda wakapande na magumu, wale wanaoshuka wakashuke na nguvu na baraka. Mbariki yeye, bariki mazingira wote watakaoingia na kutoka. Baba, wakaonje uwema na baraka zinazotoka kwako. E Bwana, twakuomba.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba uwaimarishe na kuwajalia viongozi wetu wa dini ili waweze kutufundisha sisi taifa lote la Mungu kukujua wewe kwa imani ya kweli na kukutegemea katika yote, na kwa yale yote unayotujalia basi tuweze kuyatumia kwa ajili ya sifa na utukufu wako.
Baba Mwenyezi, umjalie nguvu, hekima na ushawishi mkubwa katika nchi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan. Pia wajalie wafanyabiashara nguvu, maamuzi na kupambana na magumu yote katika kuwekeza Dodoma kama mwenzetu aliyewekeza, na tuendelee kushirikiana kwa umoja wetu siku zote ili tukawe na mageuzi makubwa ya kimaendeleo katika nchi hii kwa kutumia uhuru uliopo wa sasa na siku za baadaye.
Sababu ya kushukuru kazi hii iliyofanywa na mtumishi wako baba yetu. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu, tunaamini kwa sababu uliianzisha wewe, endelea kumpa mafanikio katika hatua zinazofuata. Asante.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako hasa kushukuru katika kutulinda na hali hii ambayo iko sasa hivi ya gonjwa la corona.
Tunakushukuru kwa kutulinda kwako, kwani wengi wanateseka mataifa mengi sana, lakini Tanzania umetuweka katika mkono wako wa kuume. Tunasema asante Baba, uzidi kutulinda tuepukane na janga hili la korona. Ee Bwana, tunakuomba.
Watakaotumia maji haya waponye magonjwa ya mwili na roho. Watakaotumia maji haya wakinge na adui shetani. Watakaotumia maji haya waimarishie mema walionayo na wafanye wawe kikolezo katika kufuata wewe. Popote atakaponyunyiziwa maji haya, ufukuzie mbali kila uovu na hila za shetani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Paulo Msalaba, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Ana msimamizi wa jumuiya yetu, watakatifu somo wetu, watakatifu wote wa Mungu.
Tuombe. Ndoo tatu. Tumia wote.
Sawa.